Anauliza swali Muislamu kusikamana na ndoto, ikiwa kwamba mtu anaota paka mwekunda anaingia ndani na kutuzunguka sote wawili, inatutambuka miguu na kichwani, kisha huyo huyo usiku naona mbwa na watoto wake ndani, naanza kufukuzana nayo. Inawezekana kuwa ni mambo ya kichawi au jili. Mauzauza ni mengi, mara nyingi hatuwezi kulala bila Suratul Baqarah, haisomi ndani kwetu, la sivyo tunaamka mara mgongo unauma, mara naona vibaka vya mikono au kama kucha zimeparua mwilini. Naomba maelezo zaidi. Jitahidini sana mjikurubishe kwa Allah kufanya ibada za wajib na za sunna mlizoelekezwa na kuacha mambo ya haramu makubwa na madogo, na mjitahidi kuwa na adhkar za asubuhi na za jioni na za baada ya swala na kulala na kuamka na kuingia chooni na kutoka chooni na kutoka nyumbani na kuingia nyumbani. Mjihimize na sheria ya Kiislamu kwa sababu uchawi umekuwa mwingi. Kuna uchawi katika zile simpuli tisa za uchawi uitwao sihrul hawatif, uchawi wa masauti sauti, uko na alama takriban 7. Al-ahlamu almufzi'a, ndoto za kutishatisha kama hizo ulizosema wewe. Yara fi manamihi kaanna munadiyan yunadihi, unaona usingizini kama kuna mtu anakuita na kupigia sauti. Yasma'u aswatan tukhatibuhu fil yaqadha wala yara ashkhasa. Kuna wakati mtu anaona hata mchana kama kuna watu wako na wanamwita waoni, sikia sauti. Kathratul wasawis, unakuwa na wasiwasi nyingi. Kathratu shukuk fil asdiqa wal ahibba, unakuwa na mashtaka mengi kwa marafiki na wapenzi. Yara fi manami kaannahu sayasqutu min makanin alin, kuna wakati unaota ndoto kama unataka kuangushwa kwenye sehemu ya juu. Yara hayawanatin tutariduhu fil manam, kuutaota ndoto za minyama katika usingizi, inakuwa ni katika ule uchawi uitwao sihrul hawatif, uchawi wa masauti. Na huyo uchawi unakuwa vipi? Yursilu sahiru jinniyan wa yukallifuhu bi an yushghila al-insana fi al-manami wal yaqadha. Mchawi huwa anamtuma jini, anamwamrisha yule jini akushughulishe usingizini mwako na mchana hata. Fayatamathalu lahu aljinniyu fi almanami bilhayawanati almuftarisa allati tanqaddu alayhi. Jini inakuja kwenye usingizi wako inajifananisha na minyama yenye kurarua kuja kukuuma. Wayunadihi fil yaqadha, na hata mchana ile jini inakuwa inakuita sauti au uoni anayekuita. Rubbama bi aswati unasin ya'rifuhum almarid au bi aswatin ghariba thumma yushakikuhu fil qarib wal ba'id. Na kuna wakati hata unaweza kusikia sauti unaijua ni sauti ya fulani, kisha anakuletea shaka kuhusu watu ambao unaishi nao wa karibu na wa mbali. Unadhani kama ni wao ndio wamekuroga na nini, ai sauti au ndio ameniroga. Watakhtalifu al-a'rad hasab quwwati as-sihr wa dha'fihi, farubama zadat al-a'rad hatta wasalat bi ila al-junun wa rubbama dha'ufat hatta la. Anasema inatokamana na sababu za mchawi na nguvu zake na udhaifu wa mchawi aliyokuroga. Kuna wakati uchawi huo unaweza kafikia hata hatua mkao enda wazimu, na kuna wakati unaweza ukadhoofika uchawi huo mkaona tu kama ni mambo ya wasiwasi yako yanakupitieni. Lakini tiba za kuondoa uchawi huyo ziko kama ifuatavyo: taqra'u ruqyata as-sihri 'ala al-marid, mna somewa ruqya. Idha suri'a tu'alijuhu kama naam, idha suri'a tu'alijuhu, ikiwa kama kuna mwenye majini atapanda atibiwe. Idha lam yusra yu'ta hadhihi ta'limat, ikiwa kama majini hayapandagi kwenu basi tumieni hizi njia: alwudhu qabla an-nawm wa qira'atu ayati al-kursi Kabla mjalala mume mnajitahidi kutawaza na mnasoma Ayatul Kursi. Jamu al-kaffaini wa qira'atu al-mu'awwidhati wan-nafthu fihima wa mashu al-jasadi thalatha marrat qabla an-nawm. Ukitaka kulala kusanya vitanga vyako viwili, usome qul a'udhu birabbil falaq, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kwa kupulizia pulizia na kutemea temea mate kwenye vitanga, na upakuse mwili mzima mara tatu kabla hujalala. Qira'atu surati as-Saffat fi as-sabah wa surati ad-Dukhan 'inda an-nawm au al-istima' ilayhima, kusoma suratu as-Saffati asubuhi na kusoma suratu ad-Dukhan unapotaka kulala au kuisikia au kuzisikia kama huwezi kusoma. Qira'atu suratu al-Baqara kulla thalathati ayyam au istima' ilayha, unasoma suratu al-Baqara kwa siku tatu tatu unaimaliza. Kama huwezi basi unasikia kwenye radio, TV, kwenye simu. Qira'atu al-ayatayn al-akhiratayn min surati al-Baqara qabla an-nawm, unasoma zile aya mbili za mwisho wa suratul Baqara kabla hujalala kila siku. Taqulu inda an-nawm, kisha ukiwa unalala unasoma hii dua, bismillah wada'tu jambi, kwa jina la Allah naweka ubavu wangu. Allahumma ighfir li dhanbi, Allah nisamee dhambi zangu. Wa akhsi shaitani, mfedheheshe shaitani wangu. Wafuka rihani, na unifungulie fundo na kamba nilizofungwa. Waj'alni fi nadiyi al-a'la, nijalie katika uwito wa juu. Hadithi hii ni sahihi ali sahihi Sheikh Al-Albani. Kisha unajitahidi kusikiza hizi sura kama uwezi naam, wewe unazisikiliza Fussilat, Al-Fath, Al-Jinn, suratul Fussilat na suratul Fath na suratul Jinn. Unatoka kwenye kanda unakuwa unazisikia mara tatu mara tatu kwa siku. Fanya hivyo kwa muda wa mwezi, insha Allah, Allah anaweza kukuponya na hivyo vinaweza vikaondoka hivyo vitu. Inaonekana wallahu alam ni katika ule uchawi wa sempuli mmoja katika zile sempuli tisa. Uchawi uko sempuli tisa. Huyu ni uchawi mmojawapo ambao unasababishaga ndoto mbaya mbaya, na labda mtu akitaka kujua na mauchawi yengine yote tumeyazungumza kwenye darasa letu kwa uzuri kiasi fulani, lakini hapa acha nilete tu majina. Uchawi kwa sampuli tisa, ukiweka huyo chukua na mwingine, sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha, farikisha na wenye unawapenda. Uchawi wa sampuli ya pili, sihru almahabba, uchawi wa mapenzi, unakoroga na mpenda ambaye ulikuwa umpendi. Uchawi sampuli nyingine, sihru takhyil, wa mazinga ombo ya maji. Sampuli nyingine, sihru aljunun, uchawi wa ndawazimu. Mwingine sihru alkhumul, wa kupumbaza, kumfanya mtu pumbafu na lofa. Uchawi mwingine sihru almarad, uchawi wa magonjwa, mtu anakuwa anaumwa kila siku. Na uchawi mwingine ni sihru nazif alistihadha, uchawi wa kuvuja damu, hasa kwa mwanamke, damu ya hedhi inakuwa haikatiki, haiishi au inachukua siku nyingi. Uchawi wa sampuli ya mwisho sihru ta'til aziwaj, uchawi wa kumziwia mtu kuolewa au kuoa. Hiyo tena uchawi yako na madawa yake kama jinsi tulivyotaja, huyo tuliokutajia na dalili zake, lakini umeulizia uchawi mmoja tu na tushaujibu, wallahu alam.